Ni tofauti kidogo. Umeamua sana kudili na tamthilia. Kitu gani hasa labda pengine kimeamua kukufanya uingie zaidi kwenye soko la tamthilia na sio filamu kama zamani ambavyo tulikuwa tunaona?
Kilichonifanya ni soko, kwa sababu soko sasa hivi loko hapa sasa hivi ni tamthilia.
Okay.
Kwa hiyo na mimi kwa sababu ni mfanyabiashara kupitia sanaa, kwa hiyo mimi naenda na upepo unapoenda. Kwa hiyo kama sasa hivi ni tamthilia, naenda tamthilia. Soko likitokea la filamu naingia kwenye filamu, kwa sababu hivi vitu havina tofauti. Hata sisi tulivyoanza Kaole tulianza na tamthilia, lakini baadaye zikaja filamu ambayo tulianza na Johari, sijui nini nini, filamu zote zile za zamani. Kwa hiyo tamthilia ni kitu ambacho kinaishi, yani ni kitu kirefu kwanza. Kwa hiyo filamu ni kitu cha kutengeneza na pia ni cha muda mfupi. Kwa hiyo mimi kama mimi sio kama nimejikita tu, niko kote kote, na sisi kama Empire Lokoma tuko kote kote.
Okay.
Tunatengeneza tamthilia, tunatengeneza na filamu, lakini tu soko ndo linatufanya sisi tufanye kitu gani kwa muda huo.
Okay. Sasa kuna kauli moja ilitambaga sana zamani, wanawake wakiwezeshwa wanaweza, lakini kwa Johari tunaona imekuwa tofauti kidogo. Wewe ni mmoja kati ya masuperwoman this time around, unaweza ukawa kama mifano. Mara nyingi tuliamini hakuna mwanamke ambaye anaweza akawa producer kwenye tamthilia au kwenye filamu aina fulani. Tulizoea kuona wanaume kama kina Gabo, kina nani. Johari amekuja kuwa kama mfano. Watu wengi wanatamani kujua behind Johari yupo nani, anafanya vitu vingi, ana production, ana nini. Nani yuko nyuma ya Johari anampa backup?
Cha kwanza labda napenda tu kukwambia kitu ambacho watu wengi hawajui. Mimi ndo nilikuwa producer wa kwanza kutengeneza filamu hapa Tanzania wa kike. Uko?
Sure.
Yeah.
Ilikuwa ngumu sisi kuamini kwa sababu tulikuwa tunaona kuna wanaume wako pale. Filamu gani?
Ilikuwa inaitwa Revenge.
Okay.
Yeah. Mimi ndo nilianza kutengeneza hiyo filamu, na wakati natengeneza hiyo filamu kiukweli, wakati naanza haikuwa rahisi kwa sababu watu wengi walikuwa wameshazoea kuona kwamba we utaweza. Na kipindi hicho ilikuwa kuna mtu ambaye anatengeneza filamu ambaye ni anajiweza, ilikuwa ni Game First Quality.
Okay. Game First Quality.
Lakini mimi hapana, lakini mimi niliweza kusema kwamba nataka nifanye kitu na nitaweza, na niliweza kufanya.
Na mimi nilijua ni ya kwake pia. Okay.
Kwa hiyo ilipoendea, mimi maisha yangu yote huwa napenda sana kuproduce kazi. Na mpaka hapa sasa hivi mimi na produce kazi. Mimi kama Johari na produce kazi kupitia mgongo wa Empire Lokoma.
Okay.
Yeah.
Kuna siri gani kati ya Johari na Azam Media? Mara nyingi tumekuwa tukisikia tu taarifa kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. Kuna wasanii wanakataliwa kazi zao. Wakila wakipeleka kazi zinakuwa out, yani wanazikataa Azam. Lakini kwa Johari imekuwa tofauti. Tumeona tangu tamthilia ya kwanza Jeraha, tamthilia ya kwanza nimezisahau sahau majina. Kuna tamthilia nyingi sana ambazo pale zisharuka.
Ya kwanza ilikuwa ni Maji ya Shingo, tamthilia ya pili ilikuwa ni Lawama, tamthilia ya tatu ambayo iko DSTV ilikuwa ni Wimbi, tamthilia ya nne hii Yolanda.
Maji ya Shingo noma sana, Okay.
Lakini pia nimeshafanya kazi mbalimbali tu. Hilo swali lako ni kwamba si kama kazi zinakataliwa au mtu anakataliwa kwa sababu kafanya fulani au mimi labda ndo nakubaliwa kwa sababu, hapana. Watu wanaangalia kitu kizuri.
Okay.
Watu wanaangalia hii kitu kinaweza kunipeleka, kwa sababu ile ni biashara, ile ni business. Umenielewa? Kwa hiyo mtu anaangalia hichi kitanipeleka, hiki mimi siwezi kwenda. Kwa hiyo producer asijisikie vibaya kazi yake ikiwa haijachukuliwa au akaona kwa nini fulani. Hapana. Wewe ukiona kama bwana mimi nimeshindwa sana, nimeshindwa, kaa na mtu unayeona kwamba huyu mbona kazi zake zinachukuliwa, kaa ongea naye vizuri, muulize bwana mimi nakosea wapi. Tatizo sisi wasanii au maproducer hatupendi kuambiwa ukweli.
Okay.
Kwa hiyo mtu ukianza kuambiwa ukweli au wewe mwenyewe ukajua kwamba mimi labda kuna kitu nakosea nijifunze, ndio maana kazi zangu hazichukuliwi. Mimi nadhani ukifanya kazi nzuri hakuna anayekataa.
Sawa. Kuna namna yote unajisikia vibaya ukiambiwa Johari anabebwa labda na Azam TV?
Mimi mtu akiniambia hivyo nitakuwa yani siwezi kujisikia vibaya. Kwa sababu kwa mimi nilipofikia huwa siogopagi mtu akiniambia kitu, ila mimi najiamini kwamba ninachokifanya ni kitu kizuri. Wale wako kazini, mimi niko kazini. Kwa hiyo wale hawawezi kuchukua tu kitu changu mimi eti wanibebe kwa sababu kiende kwa watazamaji alafu eti kiwe kibaya kisa tu ananibeba mimi. Hapana. Mimi naamini wale wanachukua kazi yangu kwa sababu nafanya kazi nzuri. Mimi naumiza akili yangu kwenye kufanya kazi. Ndio maana wale wanachukua kazi yangu.
Okay. Yolanda, tunaona kuna baadhi ya new faces kabisa. Kitu gani hasa labda kinakufanya uchukue sura mpya kwenye tamthilia yako? Watu wanaogopa, watu wanaangalia zile branding name. Watu labda anataka fulani, mtu anataka Fulani anamtaka fulani ili kitu chake kiuze. Kwa nini umeamua kuamini vijana ambao hatujawahi kabisa kuona kwenye soko la series na films?
Unajua mimi nimeanza hii sanaa zamani sana. Naweza nikasema mimi ni legendary. Kwa hiyo kuna wakati nimefanya safari yangu, najua nilikopita ni wapi mpaka kufikia hapa.
Okay.
Sikutoka tu mimi mwenyewe, nilipita mikononi kwa watu.
Okay.
Walinishika, nikabebwa, nikafika nilipo. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu napenda sana kurudisha zile fadhila kwa jamii, kuweza kusaidia vijana, kwa sababu sanaa ni ajira. Lakini pia kuna wasanii wengi wanahangaika, hawajui wana vipaji watokee wapi. Tunawaogopa maproducer kuwachezesha wasanii wageni kwamba mimi series yangu haitochukuliwa bwana, mimi series yangu nataka watu wenye majina. Hapana, mimi kwa kweli, mimi na kampuni yangu ya Empire Lokoma tuko tofauti.
Okay.
Sisi Empire Lokoma tunachukua wasanii wachanga ili mradi tu uoneshe kipaji chako. Mtakapomsaidia msanii yule akitoka, yule msanii kesho atakuja kuwa Johari wa baadaye. Sio kila siku nitakuwa ni mimi. Kwa hiyo mimi napenda katika hii tasnia yetu ipanuke, ikue. Sasa hatuwezi kuikuza hii tasnia kama tutakuwa tunajiweka sisi tu kila siku tuko sisi, ukigeuka lazima tubadilishe, waje watu wengine wawe wanafanya vizuri zaidi, tuendelee.
Kwa watu wale wale. Okay. Tuambie tamthilia yako gani ambayo ulimchezesha Ray?
Kwa hapa Empire Lokoma?
Yeah.
Bado, lakini ikifikia story, unajua story ndio inamcast mtu. Ikifikia story nitamchezesha.
Asa hiyo inaleta mtafaruku sana.
Kwa nini?
Kwani hauko sawa na Ray?
Hapana, mimi niko sawa kwa sababu yule ni msanii mwenzangu. Yeah.
Ukiachana pia na usanii, lakini kuna ukaribu wa zaidi ambao wewe na yeye mko nao.
Ni msanii mwenzangu na wasanii wenzangu wote mimi niko nao karibu.
Sawa.
Yeah.
Sasa labda wajibu hili mimi namalizia. Wajibu hili hapa. Umekuwa na production kubwa sana. One of the best film female ambaye this time around tukisema tumzungumzie kwenye swala la kujipata, kwenye kuwekeza kuanzia vifaa hizo accessories, sio makamera manini. Lokoma Empire ni one of the best. Yani kama kuna watu watano, Johari pia naye yumo. Maswali ya watu wengi sana mtaani ni nyuma ya Johari kuna sponsor ambaye nasikia yuko Marekani na nini, ambaye ana play part kama mume na nini. Imekaje
Labda mimi sina majibu mengi ya kuwajibu watu, lakini tu napenda niwaambie kwamba mimi Johari nipo kwenye kivuli cha Empire Lokoma. Kwa hiyo mtu akitaka kujua sasa mtu ni kampuni, kivuli cha kampuni ya Empire Lokoma.
hicho kivuli sasa hicho?
Kwa hiyo kila kitu, hata kila kitu utakachokiona kipo kwa ajili ya Empire Lokoma. Sasa mtu akitaka kujua Empire Lokoma ni nini na nini, basi sasa hapo ndo atakuwa anataka kujua vingi zaidi. Kwa hiyo lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba nipo, sina kivuli chochote zaidi ya Empire Lokoma kampuni.
Okay. Sawa.
Johari, umekuwa kwenye tamthilia kwa muda mrefu sana na Snura naye alikuwa kwenye tamthilia kwa muda mrefu, baadaye akaingia kwenye muziki akafanya kazi zake za muziki, lakini hivi siku ya leo ametangaza kuachana na muziki na kumrudia Mwenyezi Mungu na vitu kama hivyo. Una neno lipi kwake? Lakini pia ilishafika time naye ukawaza kwa ikifika muda fulani nitaachana na mambo ya filamu, nitamrudia Mungu wangu na vitu kama hivyo. Sina maana kuwa hauko na Mungu wako, ila nilimaanisha kuwa utamrudia na kwa muda wote ule. Yeah.
Mimi kwanza sitegemei kusema nitaacha kazi yangu kwa sababu nimrudie Mungu, kwa sababu hata hapa ninapofanya kazi mimi niko na Mungu siku zote, na Mungu ndo ananiongoza, na Mungu hajasema kwamba tuache kazi zetu, kwa sababu hizi tunavyofanya ni vipaji, na vipaji anakupa Mungu, si ndio? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba niache kazi nimrudie Mungu. Hapana, mimi nitafanya kazi yangu mpaka nikizeeka. Na uzuri mimi kazi yangu haina kustafu. Kadri ninavyozidi kukua ndo nazidi kupata nafasi zingine za kucheza. Nikiwa bibi nitacheza kama bibi. Kwanza kuna uhaba wa mabibi kwenye hizi tasnia. Au mnasemaje jamani? Nilianza kucheza mwanafunzi, so nikacheza mdada.
Okay.
Sasa hivi mimi nacheza kama auntie, rich auntie yani. Si unajua mshangazi. Kwa hiyo
Bado hujafikia wakati wa kuwa mshangazi huo.
sasa mshangazi ni mshangazi tu, mshangazi mtu akiwa kule Uswahilini ataitwa mshangazi, lakini mimi ni rich auntie, Si ndio?
Okay.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba cha kumshauri na washauri wote, hata kama kuna mwingine anategemea kufanya hivyo.
Okay.
Sisi wasanii, hii ni kazi yetu, ndio tunapopatia riziki, na hii ni riziki yetu ya halali. Kwa hiyo unapofanya kazi yako, kuwa na Mungu wako wakati unafanya kazi zako vizuri, kwa sababu sidhani kama kwenye kazi yako inakutuma ufanye vitu viovu ambavyo Mungu utamkosea.
Okay.
Hapana, tuishi tu kwa hofu ya Mungu, lakini tufanye kazi zetu.
Okay.
Kwa maana hiyo yes, kwa maana hiyo hakupaswa kuacha kile ambacho alikuwa anakifanya.
Sawa. Swala la mwisho.
Kwa hiki ambacho amekifanya. Kwa sababu ni kipaji pia amebarikiwa na Mungu.
Yeah, hakupaswa kuacha. Yeye alichotakiwa tu, na niko na dini yangu, lakini hii ni kazi yangu. Labda kwenye kazi yake alitakiwa, labda kuna vitu labda alikuwa anakosea tu kuvipunguza, kuviweka ambavyo viwe vinaweza kuwa ni vitu ambavyo kwenye jamii vinapokeleka vizuri. Ndio hicho tu alitakiwa kufanya.
Sawa.
Sawa. Kuna kauli imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao, wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake.
Mwenzie. Okay.
Yes. Na imekuja kuwa referred na kile ambacho kinaendelea sasa kati ya Shabweti na Shilole.
Shilole.
Wote walikuwa waigizaji, nadhani bado wanaendelea na vitu kama hivyo. Kuna unaungana na hili kuwa adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake?
Ni mwanamke mwingine.
Mimi kwanza wale wote ni wadogo zangu. Kwa hiyo siwezi kuongea mengi sana, lakini tu nitapenda kuwashauri kwamba hebu kila mtu afanye kazi yake kwa nafasi yake, kwa sababu ndio maana nakwambia katika maisha, hata kwenye Yolanda kuna neno linasema riziki haivutwi. Kilichotokea kwao mimi nakifananisha katika hii tamthilia yangu ya Yolanda. Mimi niliuza uji, akatokea mwingine naye akafanya hiyo biashara. Kwa hiyo ina maana ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha. Kwa hiyo mimi nachoomba tu ni kwamba kila mtu afanye kazi yake na kila mtu afanye kazi yake kwa weledi. Basi kila mteja ndo atajua wapi achague. Mimi nawashauri tu waache malumbano, wafanye biashara.
Sawa, swali la mwisho. Yolanda, riziki haivutwi. Hapo hapo umenitafasiria vizuri. Leo tarehe 29 tunaanza kuiona kupitia Azam TV.
Yes. Ah, sio Azam kaka. Ah, kaka.
Ni wapi? DSTV? Kupitia DSTV.
Chaneli 160.
Channel 100.
Maisha Magic Bongo.
Okay. Sawa, tuambie kitu gani cha tofauti ambacho tutakiona kwenye Yolanda kitakuwa tofauti na tamthilia zako zingine ambazo tushawahi kuzitazama.
Cha kwanza, hii tamthilia ilivyochezwa, nimecheza na watu tofauti ambao sio kila siku mnawaona wale wale.
Okay.
Yaani zimekuja ni kasti mpya kabisa. Hata ukiangalia hapa mtu huwezi kuamini kwamba mbona kuna huyu, mbona kuna huyu. Kwa hiyo ni watu ambao ni tofauti, hawajawahi kukutana. Tumeweza kukutana hapo. Kingine ni kwamba hata mimi mwenyewe nimeweza kucheza kitu cha tofauti.
Okay.
Na kila mtu nimemvalisha character ambayo ni tofauti na aliyoizoea.
Okay.
Yaani sitaki kuongea mengi, lakini mimi nilikuwa naomba tu yani kaone.
Tutaona.
Yani unajua ukiongea sana unakuwa kama unajinanili.
Sawa. Saa ngapi?
Saa 1 kamili kaka.
Bana, nashukuru sana.
Hamna shida.
Sawa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.